Israel imelikataa azimio la Umoja wa Mataifa linalotaka isitishe kuishambulia Gaza kwa ajili ya kupisha shughuli za kibinadamu kwa raia wa ukanda huo. Israel imesema itaendelea kujilinda yenyewe. Mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa nguvu kubwa umetaka kuwepo kwa kusimamishwa kwa mapigano kati ya Israel na Hamas. Balozi wa Israel kwenye Umoja wa Mataifa Gilad Erdan amesema umoja huo hauna hata chembe ya uhalali na umaana tena. Marekani ililikataa azimio hilo la kusitishwa kwa operesheni ya kijeshi huko Gaza. Jeshi la Israel Ijumaa hii limesema linaongeza zaidi operesheni yake huku likiendelea kuushambulia ukanda huo. Msemaji wa jeshi hilo Daniel Hagari amesema vikosi vyake vimeongeza mashambulio na kuwataka tena raia wahamie upande wa kusini. Jeshi hilo limesema ndege zake za kivita zimepiga maeneo 150 ya chini kwa chini na kumuua mkuu wa operesheni za anga wa Hamas. Limesema limeyashambulia yale iliyoyaita mahandaki ya ugaidi wakati wa mashambulio makali ya anga kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Miongoni mwa waliouawa ni Asem Abu Rakaba aliyekuwa akisimamia silaha za anga za jeshi hilo kama UAVs na drones pamoja na mfumo wake wa ulinzi wa anga. Kwa mujibu wa IDF, Rakaba alihusika kupanga shambulio la Oktoba 7 kwenye maeneo ya Israel jirani na mpaka wa Gaza na aliwapa miongozo wanamgambo waliojipenyeza Israel kwa kutumia paragliders. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.